Tunavyoweza. Bwana Yesu asifiwe. Niwatakie baraka za Mungu wale mtakaosafiri, na kipekee nimuombe ndugu yangu John Heche, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, apeleke salamu zetu kwa mheshimiwa mwenyekiti, hata kama yuko kizuizini, masikio yake anasikia, na sisi tunamwombea neema ya Mungu ikae juu yake, alafu ulinzi wa Mungu mfunike. Katika Yohana Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 4, siku moja Yesu alifika katika karamu. Alikuwa na mama yake na wazazi wake, wakala karamu, wakaishiwa na mvinyo. Walipoishiwa, mama akamfuata Yesu, maana alijua kwamba Yesu ana uwezo. Akamwambia Yesu, wameishiwa kule. Yesu akamgeukia mama yake akamwambia, mama, vina nini na wewe? Wakati wangu haujafika. Nachotaka kusema ni nini hapa? Uwe na hekima. Usiruhusu jambo lolote likupate kabla ya wakati wake. Sasa mwenye masikio ya kusikia amesikia, mwenye moyo na roho ya kuelewa, akili ya kuelewa ataelewa. Mungu awabariki sana. Naomba tusimame.
Sio kweli.
Tuombe. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ndugu yetu Albert alipambania maisha yake alipokuja katika ulimwengu huu, kamjalia ukambariki, akapata watoto, akapata mke, akapata watoto, na akapata eneo alilokuwa anaishi, na Mungu umempigania akapata familia yake nzuri. Lakini mwisho wa siku pale ambapo ulisema nukta iwepo ya maisha yake, ulimtoa kutoka maisha haya, na kila mmoja atakwenda kwa njia yake, lakini uwalinde kipekee, walinde viongozi wa chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo, kipekee mwenyekiti wao ambaye yuko kizuizini. Naomba siku isiyojulikana utamtoa na kumpa kuendelea kufanya harakati kadiri ulivyomjalia, na Mungu umlinde afya yake, uhai wake na uzima wake. Walinde pia na hao walioko hapo, makamu mwenyekiti na viongozi wengine wote wa mikoa, wa kitaifa na mikoa na wilaya, na hata wao walioko katika level na hatua za kata na vijiji. Mfalme wa amani, wape hekima wanapoenenda, na vyama vingine vyote pia, ili tuwe na siasa ya vyama vingi yenye kuonyesha matendo halisi ya kupingana kwa hoja, lakini na kusaidiana, na yule anayeambiwa asikie na anayesema aelewe anachokisema, na Mungu wa mbinguni, taifa letu tukapate maendeleo tunayotaka. Tunatamani kufika mahali Bwana, nchi hii isiyo ya ombaomba, nchi hii isiyo mahali ambapo tutakosa chochote, bali tukawe kama tulivyobarikiwa na wewe, kuwa na vitu vyote vinavyotakikana ili mwanadamu aweze kuishi. Asante Mungu, maana utatuwezesha. Nasi kanisa utupe moyo wa ustahimilivu na zaidi sana kuendelea kujitoa kwa ajili ya kulitangaza jina lako, jina lako ambalo ni haki, jina lako ambalo ni usalama, jina lako ambalo ni ulinzi. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.